Yao kama yalivyokuwa zamani. Kwa hiyo akawaambia kwamba wanachezea moto na kama wanaochezea moto watauona. Kwa hiyo nafikiri kifo hiki cha mgonjwa wa kwanza itakuwa fundisho kwa watu wengine.
Raia mashariki mwa Uganda ambapo mgonjwa huyu ameweza kufariki wamepokeaje taarifa hizi, Mumena?
Raia tangu jana wilaya ya Mbale na Namisindwa wamekuwa na wasiwasi kutokea kwa mgonjwa huo, kwa sababu tangu jana raia wa sehemu hiyo walikuwa wao wanasema kwamba mtu huyo tayari wanafahamu kwamba amefariki kutokana na virusi vya corona, kutokana na dalili alizokuwa nazo. Alikuwa anasikia maumivu ya kifua na alikuwa na homa, kichwa na pamoja na mafua. Kwa hiyo wao tangu jana walikuwa na uhakika kwamba mtu huyo amefariki kutokana na corona na kuleta wasiwasi kubwa kwa wakaazi wa wilaya ya Namisindwa.
Asante sana. Ni mwandishi wetu Isaac Mumena akijiunga nasi kwa simu kutoka Kampala baada ya Uganda kuandikisha kifo cha kwanza cha mgonjwa aliyekuwa akiugua virusi vya corona.
Na tukiendelea kuangazia kuhusiana na virusi vya korona ni kwamba zaidi ya watu 572 wamepoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini katika saa 24 zilizopita. Lakini kuna wasiwasi kwamba huenda idadi ya waliofariki huko Afrika Kusini kutokana na virusi hivyo ni kubwa zaidi kuliko takwimu ambazo zimekuwa zikionyeshwa. Kwingineko nchini Kenya, zaidi ya watu 796 wameripotiwa kuambukizwa virusi hivyo ndani ya saa 24 peke yake. Aidha, nalo shirika la afya duniani WHO limeelezea wasiwasi kuhusiana na idadi ya wahudumu wa afya wanaoambukizwa virusi vya korona. Sasa mwenzetu Caro Robi anaungana nasi kwa njia ya simu ambaye amekuwa akifanyia kazi nyumbani na kuangazia zaidi mwenendo wa korona Afrika na kwinginepo. Caro Robi, najua hapo ulipo unaendelea kuchukua tahadhari kwa sababu nikiangalia watu 796 kwa saa 24 ni wengi.
Aise, inatisha Skola, lakini ndo maisha, ndio janga la kimataifa, tufanyeje?
Kikubwa kuchukua tahadhari.
Tunapambana nalo tu.
Tangu mwanzo wa janga hili la korona, Afrika Kusini imekuwa ni taifa ambalo limekuwa likiathirika zaidi kwa ukanda wa bara la Afrika.
Naam.
Sasa hali ikoje kufikia sasa, Caro Robi?
Hali ni ya kutia wasiwasi Afrika Kusini. Kumbuka kwamba kwanza ni taifa ambalo limeathirika zaidi barani Afrika tangu mwanzo wa janga hili liliporipotiwa kutua Afrika kwa ujumla. Na sasa hivi kinachotia watu wasiwasi zaidi ni kwamba watafiti kutoka Baraza la Utafiti wa Tiba nchini Afrika Kusini wanasema kuwa idadi ya waliopoteza maisha ni kubwa zaidi kuliko kawaida, kwani maelfu ya vifo vinavyotokana na COVID-19 huenda havikuripotiwa, yaani vifo rasmi. Na mpaka sasa takwimu rasmi zinaonyesha kuwa ni watu takriban 6,000 wamefariki dunia nchini humo kutokana na COVID-19. Lakini tafiti ambazo zimefanywa katika majuma hivi karibuni zinaonyesha kuwa kumekuwa na vifo 17,000 zaidi kuliko vifo vya kawaida ambavyo vinarekodiwa nchini humo na taasisi hii ya masuala ya tiba. Na watafiti wanasema kuna kwamba vifo 11,000 ambavyo havijaelezwa bayana vimetokana na nini katika majuma hivi karibuni, na wanashuku kuwa vingi kati ya hivyo inawezekana kuwa vinahusiana na COVID-19.
Inawezekana kwa hivyo, lakini sasa hebu tugeukie upande wa Afrika Mashariki. Taifa la Kenya ndilo ambalo kwa zaidi linaonekana kuathiriwa na ugonjwa huu wa COVID-19. Mwenendo wa corona sasa uko vipi?
Kenya nayo kama Afrika Kusini inazidi kurekodi visa vipya kama ulivyotanguliza kusema hapo. Leo imerekodi visa 796 ambavyo vinatokana na vipimo vilivyofanywa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Na hivyo basi kufikisha idadi jumla waathiriwa nchini humu tangu mwezi Machi kuwa 15,601. Hata hivyo kuna 378 ambao wamepona katika kipindi hicho hicho cha saa 24. Waliofariki wamefika 263 baada ya watu wengine watatu zaidi kufariki dunia katika kipindi cha saa 24.
Hakika huenda ni hali ya kuogofya, lakini hebu tuangalie sasa ulimwenguni na kwingineko, janga hili liko vipi, Caro Robi, kama umefuatilia pia huko?
Shirika la Afya Duniani linatia wasiwasi zaidi saa hizi na idadi ya wahudumu wa afya ambao wanazidi kuathirika kutokana na virusi hivi vya korona, hasa katika mataifa ya bara la Afrika, kwa sababu ya kwamba ukizingatia mifumo ya afya Afrika iko duni, huwa mara nyingi hawana wahudumu wa afya wa kutosha, hawana madaktari wa kutosha. Kwa hivyo wale ambao wako katika mstari wa mbele kusaidia, iwapo nao watakuwa wameathirika, basi unajua tayari tunaelekea katika janga juu ya janga jingine. Na ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani inasema kwamba zaidi ya wahudumu 10,000 wameambukizwa COVID-19 Afrika tangu janga hilo kuripotiwa, na inahusisha zaidi maambukizi hayo na uhaba wa vifaa kinga, na ina wasiwasi kwamba wahudumu wa afya watakaoathirika watakuwa wengi zaidi katika majuma yanayofuata.
Afrika Kusini, Algeria, Ghana, Ivory Coast na Cameroon pamoja na Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo yana idadi kubwa ya wahudumu wa afya ambao wameathirika.
Shukran. Asanteni mwenzangu Caro Robi anayefanyia kazi kutoka nyumbani, tukiangazia kuhusiana na athari katika bara la Afrika na kwingineko ulimwenguni ya ugonjwa huu wa COVID-19.
Saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia jioni ya leo: Uganda yathibitisha mgonjwa wa kwanza aliyefariki kutokana na korona nchini humo. Watu 572 wamepoteza maisha yao Afrika Kusini kutokana na virusi vya korona katika saa 24 zilizopita. Na shirika la Human Rights Watch lasema polisi walitumia nguvu kupita kiasi kuharibu mali na kusababisha vifo wakati wakitimua watu kutoka msitu wa Mau nchini Kenya.
Matangazo haya ni ya Dira ya Dunia, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na jioni hii uko nami Skola Kisanga, studio zetu mjini Dar es Salaam, na kule Nairobi mwenzangu ni Roncliffe Odit. Tunaendelea na taarifa zetu jioni hii ambapo kundi la waasi wa M23 ama M23 lilowahi kupigana na kuteka mji wa Goma limeripotiwa kufufuka na kuanzisha upya mapigano katika maeneo ya Rutshuru huko Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hofu, wasiwasi umejaa miongoni mwa raia, huku mashirika ya kigeni na wabunge mkoani humo wakitaka serikali ya Rais Felix Tshisekedi kuingilia kati haraka iwezekanavyo. Kutoka Goma, mwandishi wa BBC Byobe Malenga ana taarifa zaidi.
Wapiganaji wa waasi hao wa zamani wa M23 walishambulia vijiji na ngome kadhaa za jeshi la taifa katika maeneo ya Rutshuru na Nyiragongo na kupelekea raia jimboni humo kujawa na wasiwasi. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia katika mkoa wa Kivu Kaskazini, waasi hao wa M23 wamekuwa wakipata mafunzo katika nchi za Rwanda na Uganda ili kuyumbisha usalama wa DRC. John Banyenye Balingene ni rais wa mashirika ya kiraia katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Kulikuwa mapambano ndani ya groupement ya Rutshuru, mungini wanaita Bikenke, ile mungini Bikenke kulikuwa position ya FARDC na ile position iko pembeni ya Parc National de Virunga, na ile inaleta inquietude kwa sababu sawa jinsi mnajua territoire ya Rutshuru, chefferie ya Bwisha iliweza kuishi maafa mengi ya vita kuanzia AFDL. Wanajiuliza tena ni nini?
Wabunge katika mkoa huo wamesema kusikitishwa na kujitokeza tena kwa waasi hao wa M23 ambao walikuwa wametokomezwa kabisa na kuomba rais wa DRC Felix Tshisekedi pamoja na vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa hapa mchini MONUSCO kuingilia kati. Emmanuel Ngaruye ni mbunge mchaguliwa wa tarafa ya Rutshuru.
Ngambo za mtaa wa Rutshuru na ngambo wa Nyiragongo kumeripotiwa masasi mengi yameweza kulia, na hiyo inawezekana ni wapiganaji wa M23 ndio wanaanza kuleta hiyo mivurugo, na ndio kwa maana tunapiga yowe tukaita wakubwa viongozi, hasa rais aweze kufanya yote iwezekanavyo, watume jeshi ambayo limefunzwa na yenye kukuwa na vifaa ili waweze kufunga njia kwa hayo maharamia ambao wanatafuta tena kuleta vita ndani ya province yetu.
Mapigano hayo mapya kutoka waasi wa M23 imeibua hisia mseto kutoka raia wa kawaida katika maeneo haya ya mashariki mwa Kongo.
Tuna magumu mengi ndani ya nchi sasa, tuna Ebola, tuna corona, tunakosa ile itatua tena vita nayo inatokea. Rais wakati aliingia kukiti alisema atatuletea amani, vita atamaliza. Sasa hatujui anawaza nini.
M23 tena inatake province yetu ya Nord Kivu. Alors mie kama vile raia wa Goma, question niko najiuliza kwa nini ni sisi tu wananchi njo tunakuwa donc ba victime ya maguerre fulani fulani.
Kumie antukani souvenir mwa mbaya sana. Serikali ipiganishe ile souvenir donc isiingie.
Upande wa jeshi, msemaji wake Meja Njike Kaiko alisema ni mapema mno kuthibitisha kitambulisho cha adui aliyevamia ngome zake na kisha kugongwa na kurudishwa alikotokea. Kundi la waasi wa M23 lilipigana na jeshi la serikali hadi kudhibiti mji wa Goma na baadaye kupigwa mnamo mwaka 2013 na kusambaratika, huku wapiganaji wake wengine wakikimbilia nchi za Rwanda na Uganda. Ripoti za mara kwa mara kutoka mashirika isiyokuwa ya kiserikali ilikuwa ikichapisha ripoti zinazosema kuwa wapiganaji wengi wa zamani wa M23 wakiongozwa na Sultani Makenga walikuwa wakiishi katika maeneo ya Rutshuru tangu mwaka 2017 na kwamba wamekuwa wakiungana mkono na kundi la waasi wa ADF wanaotenda uhalifu dhidi ya raia katika maeneo ya Beni na Ituri. Wakati hayo yakijiri katika mkoa wa Kivu Kaskazini, gavana wa mkoa wa Equateur Dieudonné Baloko Balumbu ametoa wito kwa jamii ya kitaifa na kimataifa kusaidia katika kumaliza kuenea kwa ugonjwa hatari wa Ebola. Gavana Dieudonné Boloko alisema kuwa virusi hivyo vimesambaa katika mitaa 7 ya afya jimboni humo ikiwa na jumla ya visa 62 mkiwemo vifo 24.
Gavana huyo alidokeza kwamba mkoa wa Equateur uliopo kaskazini magharibi mwa DRC umekuwa na bahati mbaya na inaonekana kuwa umesaulika. Wiki iliyopita, shirika la afya ulimwenguni WHO lilisema lina wasiwasi juu ya kuenea tena kwa ugonjwa huo wa Ebola nchini DRC. Byobe Malenga, Dira ya Dunia, BBC.
Kwingineko, virusi vya korona havijasababisha vifo nchini Uganda isipokuwa kifo kimoja ambacho kimeripotiwa leo. Lakini taarifa zinaonyesha kwamba watu zaidi ya 10 wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa na vikosi vya usalama vinavyotekeleza maagizo ya kukaa ndani yaliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo. Tuhuma za vikosi vya polisi, jeshi na wanamgambo maarufu kama LDU kutumia nguvu kupita kiasi zimeibuka wakati wa zuio la kutoka nje. Maafisa hawa huweka vizuizi barabarani, wanashika doria mitaani kuhakikisha kafyu inatekelezwa na hatua nyinginezo kama marufuku ya bodaboda kubeba abiria. Kutoka Kampala, Ali Mutasa na maelezo zaidi.
Wauza chakula katikati ya Kampala walikabiliwa na hasira ya vikosi vya usalama mwanzoni mwa uzio mnamo Machi. Wanawake hao wakichuuza matunda na wanasema walipigwa vibaya mno na kuzuiliwa wasiuze bidhaa zao. Si wengi wangelitabiri kwamba kutiisha maagizo ya uzuio kutafurutu ada.